Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Singida ACP Lucas Mwakatundu amesema basi hilo lenye usajili wa namba T 417 CTS mali ya kampuni ya Geita lilikuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea Geita, na lilipofika katika kijiji cha Mkiwa wilayani Ikungi likapata ajali kutokana na uzembe wa dereva kama jinsi anavyoeleza.
Uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi umebaini kuwa chanzo cha ajali ni uzembe wa kuendesha mwendo kasi, ambapo alishindwa kulimudu gari hilo wakati akilipita gari jingine kwenye eneo lililokuwa na tuta, hivyo kushindwa kupunguza mwendo wa gari na lilikosa mwelekeo na kugonga nyumba na kusababisha kifo na majeruhi.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Ikungi Bwana Jerry Mulo, ambaye amefika muda mfupi kwenye ajali, akiongea na abiria walionusurika alikuwa na haya kusema.
Ajali ya leo ni uzembe wa dereva, lazima kweli. Hapa amepiga bumps, baada ya kupiga bumps akaipiga gari ya mafuta kidogo. Na mimi nimemhoji dereva pale mwenyewe, anasema mara kagombana na mkewe, mara gari lilimminya. Lakini huwezi kugonga nyumba ya mtu yenye ukuta na bado ukaingia ndani zaidi kama ulikuwa mwendo kidogo.
Kwa upande wake dereva wa basi la Geita Bwana Bonifasi Machali akiongea kwa shida kutokana na maumivu na majeraha aliyoyapata, hapa anaeleza, huku abiria walionusurika pamoja na jirani wa marehemu walikuwa na haya kusema.
Mimi nilikutana na lori likanibana, ndo gari ikahama njia, ilivyonibana ndo nikahama. Kwa hiyo nikaanza kuhama njia, nikaingia rudi, gari ikawa imekata steering, sasa haizunguki, steering haizunguki, gari kana nipeleka inavyotaka yenyewe.
Kwamba kitu kilichotokea ni mwendo kasi. Gari imemshinda kwenye bumps kwa sababu mbele kulikuwa na gari ya mafuta ambayo ameigusa na ikamwondoa barabarani, na ndicho kilichotupelekea mpaka tumetoka pale bumps, ikapita huku kichochoro mpaka imeingia huku. Ni dereva kutokana na spidi kali kashindwa.